Mzee wa Ruksa, Mzee Ali Hassan Mwinyi ameomboleza kijana wake Edward Ngoyai Lowassa kwa sababu ya msiba ambao umempata tu kwa ghafla, ijapokuwa mzee naye hali yake si nzuri sana, anaendelea vizuri na matibabu, lakini sidhani kwamba ikiwa akipata taarifa hii kwamba Lowassa hatunaye, kama kweli mzee wetu bado anazo kumbukumbu za kumkumbuka vizuri Lowassa, utendaji wake wa kazi, ni wazi mzee wetu ataumia sana, ataumia sana kwa sababu anamfahamu fika Ngoyai Lowassa, utendaji wake wa kazi, juhudi yake, mashauri yake. Alikuwa ni mtu fulani hivi ana hekima, alikuwa ni mtu fulani hivi ana maarifa. Sijawahi kusoma hata kitabu kimoja ambacho kilieleza alikuwa mkorofi pahali ama aligombana na mtu, na alikuwa tu ni mwana sanaa mzuri ambaye aliandika vitabu kadha wa kadha, hususan vitabu ambavyo vilikuwa ni vya mashairi, vitabu vya riwaya na vitabu vya tamthilia. Viko vitabu ambavyo alishiriki kuviandika, lakini alikuwa ni mwanasiasa ambaye anapenda sana mapinduzi na mageuzi, na katika hayo ameishi kwa namna hiyo. Ndio maana alipoona hataelewi CCM akahamia kwanza Chadema kidogo, kupoza kwanza moyo wake. Baadaye akagundua kule kuna propaganda nyingi za kisiasa, akaona elewelewe, akarudi nyumbani CCM, na mpaka umauti unamkuta alikuwa ndani ya CCM. Mzee tunamshukuru kwa sababu yako mambo mengi kama vijana, kama Watanzania ambao tunatamani kuwa viongozi, tunaweza kujifunza hususani tabia yake ya ukimya na kunyamaza, kwamba ukiwa kiongozi si watu wote wanaweza kukupenda, si watu wote wanaweza kukufurahia. Kwa sasa watu wote wanatangaza wana maumivu kwa sababu ya mzee wetu kuondoka, lakini wakati akiwa hai walikuwa wanaonyesha kuto kumpenda na kuto kumjali, na wenda wengine ni viongozi wa kiserikali, na wenda wengi ni viongozi wa kiserikali na walikuwa wampendi.